Tanzania na tunajivunia Chuo Kikuu Mzumbe. Uongozi na utawala vimeimarika.
Katika safari ya taaluma inayojawa na changamoto na kujituma, wanafunzi wa shahada ya uzamivu yaani PhD kutoka Chuo Kikuu Mzumbe wamefikia hatua muhimu ya kutetea tafiti zao. Safari hii inayowahitaji kuonesha weledi wa hali ya juu na utafiti wa kina, inatoa mchango mkubwa kwa jamii na sekta mbalimbali nchini Tanzania. Haya ni mafanikio yao na hadithi ya kujituma, ubunifu na kujitolea kwao kwa ajili ya maendeleo ya taifa.
Naitwa Moses Marko, ni mhadhiri msaidizi Chuo Kikuu Mzumbe. Kwa muda sasa nilikuwa mwanafunzi wa tasnifu ya uzamivu katika mitaji halaiki kwa taasisi ndogo ndogo za fedha. Ni safari ambayo imenichukua miaka 4 sasa, lakini kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo corona ambayo kwa muda fulani ilitusumbua, lakini kwa kiasi kikubwa tunaweza kusema kwamba tumefanya kwa wakati. Kwa sasa au tangu sasa naitwa Dr. Moses Marko baada ya kufanikiwa kutetea tasnifu yangu ya uzamivu siku ya leo. Umuhimu wa PhD yangu ambayo nimeipata leo. Mimi ni mwalimu wa ujasiriamali kama mhadhiri nilivyosema, na tunafundisha ujasiriamali kwa wanafunzi wetu, lakini changamoto kubwa ni mitaji na vyanzo. Kimojawapo ni taasisi ndogo ndogo za fedha ambazo zinatoa hiyo mitaji, lakini nazo taasisi ndogo ndogo za fedha zinakumbana na tatizo la kukosa mitaji. Kwa hiyo tunakuja na njia mbadala ambayo tunasema ni mitaji halaiki kwa njia ya mtandao, ambapo sasa taasisi ndogo ndogo za fedha zinaweza zikapata mitaji kupitia kwenye majukwaa ya kifedha, ambayo kwa kutumia mitaji halaiki kuna watu ambao wanasaidia kutoa mitaji ambayo haina riba kwa taasisi ndogo ndogo za fedha, tukiamini kwamba zikifanikiwa kupata hiyo mitaji au hivyo vyanzo vya mitaji, basi vinaweza vikapata pesa ya kutosha au vyanzo vya kutosha vya kufanya wanafunzi wetu pia ambao watakuwa wanatumia taasisi ndogo ndogo za fedha kama vyanzo vya fedha, basi itawasaidia kupata vyanzo mbalimbali vya mitaji. Kwa hiyo naamini kwamba kupitia hii tasnifu ya uzamivu ambayo nimeifanya itasaidia sana kupunguza tatizo la ajira ambao wanafunzi wengi wanatamani kujiajiri lakini hawana vyanzo vya fedha. Kwa hiyo wakipata fedha kupitia taasisi ndogo za fedha baada ya kukopa kupitia mitaji ya halaiki, basi nao watapata kujiajiri.
Mzumbe.